Soma sura isiyo na mara 40 kwenye maji.
Fei.
Wewe si unaumwa, presha imekupanda, kisukari kimekatiza, moyo umesumbua. Kwanza chukua maji yako yale hai, fungua juu, soma hiyo sura isiyokuwa na fei mara ngapi?
40.
Alafu kunywa, jipake mwili mzima, kama hospitali ndio uende. Lakini kuna mama makombola shehe yako. Kuna ukimwi wa kombola, kisukari cha kombora. Kipo shehe. Hauchawi hauwezi kudhuru mpaka Allah apange, lakini upo.
Asante.
Wama yuallimani min ahadin hata yaqula inama nahnu ish fitna. Sasa hii ni dua muhimu mno, sura isiyokuwa na fei. Sura gani? Namtoa imamu asiseme. Sura gani isiyokuwa na fei? Sura isiyokuwa na fei. Ndio hapo naomba jamani, atakayetaja sura isiyokuwa na fei kuna milioni 10 hapa. Sisi mtihani shehe. Nikisema yule nani nikakataa kwenye mpira kwa sababu mshahara mdogo ule, itatokea hata dakika moja kaikataa timu yake kwa sababu mshahara mdogo. Unasemaje? Tumekwama.
Hamna. Sura Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mmesikia kuna fei hapo?
Hamna.
Mmesikia herufi ya fei?
Hamna.
Unaisomea kwenye maji mara ngapi?
40.
Ndio tiba hizo mashehe. Wewe mpaka uende tibiwa. Mimi nimekaa Bagamoyo kule ndio mwaka wa 11. Kuna wataalamu hichi kitambaa kinapigwa herufi, alafu chini kinakuja kukaa juu hapa chini, hakijashikiwa na mtu wote. Jamaa anakaa chini, habari njoo tuje kuongea. Ukiangalia juu shehe, kitambaa kimekaa chenyewe, yaani haujaongea chochote, hela imeshakutoka. Unasemaje? Kitambaa kimekaa chenyewe hakijashikiwa huyo, hela imekutoka ile kutoka shehe. Kwa sababu unaangalia juu, kitambaa kimetulia, wala kimetulia. Sasa una jini makata na wewe siku mbili wa uliochukua. Lete bebe. Kuleni mabiberu mashauri, mimi sikatai, sisemi kama kuleni mabiberu. Sasa mtafanyaje? Sadaka hawa watu. Kuleni mabiberu. Kama mnasoma mbuzi kuleni.